Walikuwa wanapigania Kenya, usisema walikuwa wanapigania shamba yao. Najua wengine watakuja wanasema walikuwa wanapigania shamba yao, huyo pia najua, lakini ukisoma wanaandika Mau Mau in Kenya, wanaandikanga Mau Mau in Central.
In Kenya.
Wale wamesoma wanaandikanga Mau Mau in Central, wanasoma wanaandika Mau Mau in, na leader yao alikuwa Kikuyu, kweli ama si kweli?
In Kenya. In Kenya. Ukweli.
Alikuwa Kimathi na alikatwa mpaka akazikwa juu yetu. Unaona? Ukienda nini? Ukienda tena Rift Valley, tulikuwa na Koitalel Arap Samoei, yeye pia aliresist. Mahali imefika sasa nataka kupiga community yangu. Unaona? Hii serikali Gachagua hakuna mahali alienda. Sababu gani nasema hivyo? Walianza kupigania hii kitu kutoka during colony period mpaka leo hii. Leo hii hata kama wanakula matunda yao, wacha wakule tu, sisi tuangalie. Wacha tu nitakuconvince na utakubali. Yo wakale pia walipigana, waliresist, kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Asema tu kweli. Hata kama unachukia watu, waliresist.
Ukweli. Ai.
Na ukikuja Luoland, leader yetu alikuwa chief, alikuwa anaitwa Odera Kang'a, alicollaborate.
Kabisa.
Ukweli ama si ukweli?
Ni ukweli.
Kasmall ka tribe kadogo tu we, Siaya inaitwa Uyoma ndio wali resist. It means hata kama hao watu wa Central wanakula hii serikali tu, yani tukipigiwa karibu tuingie na mdomo moja
Na tunyamaze.
na tunyamaze, upewe chakula. Tukienda Western wali collaborate na Bongo Mumia alikuwa mtu wenu. Ukweli ama si ukweli?
Na kuku moja.
Ukipigiwa karibu kwa hii serikali ya UDA enda na mdomo moja.
Na kuku moja.
Tukienda Kisii pia wali collaborate. Tunyamaze.
Mogaka.
Usikie, tunyamaze. Wachana huyu jamaa, hakuna mahali anaenda. Huyu jamaa pia ni Mkenya. Hii pia ako na watoto. Hata we mahali unafanya kwa muhindi, unasikia kasi imerudi chini, unasikia Okanga wewe ndio unaenda nyumbani. Kusema tu kweli utalia. Wachana Gachagua pia kule nini? Akule kasi yake. Alafu tuache mambo ya kiburi na ukabila. Kama unapiga ukabila, utafika naye wapi? Wengine wanapiga ukabila mpaka anasikia anasema ati Jaluo hafai kuwa Kikuyu.
But huyo jamaa mwenye unatetea ni mkabila mkubwa sana.
Nani?
Huyo Gachagua ndio mkabila mkubwa sana hii.
Ndiye nasema hata yeye saa hii amesa realize, ame learn from kitu alikuwa anasema. Alikuwa anasema Kenya ni kampuni. Lakini kwa hii dunia wewe hauna mamlaka ya kuforgive somebody. Kama Mungu ndiye amempea uhai, ameweka Gachagua pale na anampea hizo maneno, wewe ni nani? Unapinga. Mimi sina time ya kupinga yeye. Wacha tu ongee, na akiongea vibaya kiboko atapata tu, malipo ni hapa hapa. Malipo ya kwanza ya kusema Kenya ni kampuni, baba ameingia ndani. Kweli ama si kweli? Gachagua angenyamaza na hii maneno, Raila angeingia ndani kwa hii serikali yao. Na Raila akiingia, mimi sijui. Unaona ma impeachment imeanza.
Ah, Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Mr. Speaker, leo sitaki kuongea siasa sana, lakini nataka tu turekebishane tu kidogo.
Yes. Ah. Msanii.
Face camera.
Aliwa chief, aliwa chief.
Songa mbele. Bwana, acha kupeleka.
Ingia kwa TV basi, ingia kwa TV.
Hapa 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 haimbi.
Na nikikurekebisha tafadhali usisikie vibaya.
Kwani
Umejua kwa hii bunge tunakuja kurekebishana.
oh.
Mr. Speaker, leo hii nikitaka kitu kwako nitakusifu, kifua yako ni kubwa, macho yako ni kubwa, we ndio nitakuwa naongelea.
Wacha tu wakuje. Kujeni tu.
Oh, sawa.
Ingieni kwa TV.
Time imekuja, kujeni.
Ingieni kwa TV. Ah, msanii, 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 msanii.
Na hiyo ndio kitu ninaona inaendelea sana sana kwa hii bunge.